Uhali gani mwana Steam TV, uhali gani mwana sport. Huu ni wakati wa kwenda kuongea kisport zaidi ndani ya Steam TV. Lakini kabla tujaingia kwenye kuangalia nini ambacho kinajiri kwenye anga za kimichezo, nataka nikuambie kitu kimoja ndugu yangu. Embu punguza kupenda kuonewa huruma. Maisha hayana huruma ndugu yangu. Embu amka, kapambane, jipange. Pambana wewe kama wewe, usifikirie ukaonewa huruma na mtu mwingine. Maisha hayana huruma, na ndio maana simba anamtafuna mwanadamu pasipo kufikiri kuwa ana majukumu, anategemewa au ni mtu muhimu sana kwenye nchi. Yeye anatafuna tu, anajua kwamba nimekutana na fursa, anatafuna. Na ndivyo maisha yalivyo. Yakikuona umezubazubaa, yanakwenda na wewe, yanatafuna uhai wako. Hapa tunakwenda kuongea michezo, lakini pia tunakwenda kuiangaza NBC Premier League ambayo inaendelea siku ya leo kati ya Yanga ambao ni vinara wa msimamo wa ligi dhidi ya Coast Union ya kutokea kule Tanga. Nini ambacho tunakwenda kukiona katika mchezo huu? Katika studio zetu tunaye Juma Abdul Jafari Mnyamani ambaye tutapita naye katika A to Z kuhusiana na mchezo huo.
Mwamba wa vita.
Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Juma Abduli, niambie ndugu yangu.
Yes, da fresh kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Mm.
Siku ya leo bwana, tunakwenda katika NBC Premier League, na katika NBC Premier League bwana, mechi ya leo ni mechi ambayo inanikumbusha mbali kidogo.
Mm. Mm.
Nakumbuka kipindi ukiwa Dar es Salaam Young Africa, mlikuwa na mechi pale Mkwakwani Tanga.
Mm. Mm.
Kipindi hicho nakumbuka golini alikuwa Metacha Mnata. Ubavu wa kulia ulikuwa umecheza wewe, ubavu wa kushoto alikuwa amecheza yule Mohamed nani alikuwa na rasta hivi, Jafari Mohamed.
Ah, Mohamed Jafari.
Jafari yeye alikuwa amecheza ubavu wa kushoto.
Mm.
Kipindi hicho Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa Coastal Union.
Yeah.
Ilikuwa ni mechi tough kweli kweli.
Ya, mechi ilikuwa tafu kipindi hicho, ukizungumzia Coast bwana, ilikuwa Coast ni hatari sana. Ah, ndio unaangalia hata wachezaji leo hii unawaona wako kwenye timu kubwa hizi, tunamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, tunamzungumzia winga wa Azamu yule nani
Nani Lianga.
Yanga, tuna wachezaji wengi sana wametoka kipindi hicho. Coast ilitoa wachezaji wengi kwa sababu Coast ilikuwa na kikosi bora.
Yeah.
Nakumbuka hata yule ambaye alikuwa na double na Bakari Nondo Mwamnyeto, Ame, alienda alisajiliwa na Simba
Alikuja Simba wakabadilishana, akaja Simba yeye Mwamnyeto akaja Yanga.
akaenda Yanga.
Ile mechi bwana ilikuwa ni mechi ya pata shika nguo kuchanika kwa kweli, lakini naona mpira uliisha pasipo kupata matokeo, pasipo kupata alama tatu, mliondoka na alama moja.
Kabisa. Mm. Yeah.
Huo ni mfano tu wa mechi ambayo Dar es Salaam Young Africa waliweza kucheza na Coast Union, wewe ukiwa katika eneo la kiwanja. Hebu tupitishe kidogo mechi ile, ukikumbuka unaweza ukaizungumziaje?
Ah, kwanza cha kwanza naweza nikazungumzia ile mechi ilikuwa mechi ngumu kwa sababu ukiangalia Coast wao wenyewe walihitaji sana pointi tatu, na sisi ukituangalia Dar es Salaam Afrika kwa kipindi kile tulikuwa tunazihitaji sana pointi tatu, lakini katika dimba mchezo, afu ukizingatia hata uwanja wa kipindi kile uwanja wao ulikuwa sio mzuri sana, tofauti ulikuwa na changamoto tofauti na sasa hivi uwanja unachezeka.
Ulikuwa na changamoto.
Kwa hiyo imepelekea hata mechi yenyewe kuwa sio nzuri sana, lakini tukizungumzia Coast kwa kipindi kile, Coast ilikuwa na kikosi bora, ilikuwa na watu, lakini pia nitaka kuliweka sawa hichi kitu, Coast ya kipindi kile hata na Coast ya sasa, nimeifuatilia michezo yao ndani ya michezo zaidi ya mitano sasa hivi bado wanaonekana wana kikosi kizuri.
Ilikuwa na watu. Yeah. Ndio. Bado kuna kitu anakitafuta.
Kuna kitu wanakitafuta. Nadhani hata katika mchezo wa leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa utakuwa mchezo mzuri sana.
Ya.
Mm.
Lakini pia tukiangalia mchezo mwingine tena ambao wa Yanga ambao ulikuwa mgumu sana kwa upande wao ni fainali ya Azam Confederation ambayo ilifanyika pale Arusha.
Mm. Yeah.
Nakumbuka ile fainali ilikuja kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty.
Yanga anapita kwa mikwaju ya penalti.
Sopu akaja kuwa shujaa sana kwenye mchezo ule, anafunga hat-trick.
Na ndio ikapelekea Azam wanamsajili.
Anapata soko na kwenda Azam.
Mm.
Aise, kwa hiyo mechi ya Coast na Dar es Salaam Young Africa sio mechi rahisi.
Sio mechi rahisi kama watu wanavyodhani na ni mechi nzuri kwa kuiangalia.
Ni mechi ngumu. Yes, kabisa kabisa. Na tukija tukipita katika msimamo hapa, tukiangalia Yanga anaongoza msimamo wa ligi akiwa na alama 59, lakini Coastal Union akiwa na alama
Mm.
33 akiwa anashika nafasi ya nne, wakati wa chini yake nafasi ya tano ni KMC mwenye alama 32, ambaye huyu KMC faida ni kwamba amemzidi Coast mchezo mmoja.
33. Mchezo mmoja.
Kwa hiyo ina maana leo Coast Union anatakiwa aweze kushinda ili aweze kufikisha alama 37 ili kuweza kujiwekea ulinzi zaidi dhidi ya anayemfuata nyuma ambaye ni KMC. Ana level mchezo na KMC, anakwenda kutafuta alama hiyo apate ya 37 kuweza kujiweka gap zaidi na anayemfuata nyuma, lakini wakati huo pia akiwa anajihakikishia kuwa nafasi ya nne kwenda kucheza kimataifa.
Yes.
Na wakati huo Dar es Salaam Young Africa naye pia akiwa na alama 59, anayemfuatia Azam akiwa na alama 54 na mtani wake wa jadi akiwa na alama 46. Kwa hiyo ina maana anatakiwa aweze kushinda leo ili aweze kujihakikishia ubingwa wa mapema zaidi pasipo kupata pressure mechi za mwisho. Kwa ni mechi ambayo nafikiri ni nzuri kutazama, ni mechi ambayo inaweza ikavuta hisia za watu wengi kama ulivyokuwa umesema.
Kwanza cha kwanza tukianza kuizungumzia hiyo mechi kama unavyosema, Coast wanahitaji sana pointi tatu za leo ili kuweza kujihakikishia nafasi yao ya nne.
Yes.
Pia tukija kwa Dar es Salaam Young Africa, kwa jinsi tunavyoona ametoka juzi kucheza na JKT Tanzania katika dimba la Amani, tunaona amepeana pointi. Kwa Dar es Salaam Young Africa leo anaingia kama anaingia kwenda kutafuta matokeo kilazima kivyovyote, kwa sababu ili uweze kujiweka katika sehemu sahihi ya kuweza kutetea ubingwa wako, unatakiwa mechi kama hizi zinapokuwa mbeleni mwako na unapokuwa nyumbani, basi ni muhimu kufanya nguvu kubwa ili kuzitumia ili uweze kupata pointi tatu muhimu.
Kabisa kabisa. Kuzitumia vizuri.
Kwa hiyo mimi nadhani leo mchezo utakuwa mzuri.
Yeah.
Coast anahitaji pointi tatu, Dar es Salaam Young Africa anazihitaji zaidi hizo pointi tatu.
Yeah.
Kwa hiyo leo mechi itaamuliwa na ufundi wa wachezaji, kwa sababu Coast tunaona wana wachezaji mafundi, wanacheza kitimu, mwalimu wao mzuri.
Yeah.
Pia tukija kwa Dar es Salaam Young Africa wana kikosi kipana, wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri. Kwa hiyo leo tunaenda kupata soka la burudani.
Kabisa kabisa. Na tukiangalia mazingira na pamoja na hali ya hewa ya Dar es Salaam siku ya leo, imekaa vyema kabisa, hakuna mvua za kutisha. Kama ni manyunyu yatakuwa maeneo machache machache, lakini sio mvua kama siku tatu nyuma zilizopita. Kwa hiyo ina maana hali ya hewa itakuwa ni iko vizuri kabisa kuelekea katika mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Coastal Union. Na tukiangalia kwa sasa tunamwona Ibrahim Ajibu Kadabla amerudi, mwamba kabisa, huu mshikaji wako sana.
Nadhani kitu ambacho unajua katika mpira mtu ukiaminiwa, unajua hakuna kitu unakwenda sehemu alafu watu hawakuamini, japokuwa wanakufahamu ila hawakuamini.
Ndio, ndio, ndio,
Lakini Ibrahim Ajibu nadhani baada ya kutoka Azam ndo alienda Singida Big Stars.
ndio. Alienda Singida, alienda Singida ya.
Big Stars pale, lakini Singida Big Stars alikutana na changamoto za hapa na pale, walimu hawakutaka kumwamini.
Yes.
Umeona bwana. Lakini Ajibu anatoka Singida pale anarudi kupumzika hapa, anakutana na ofa ya Coast Union. Coast Union mwalimu gani ambaye anamhitaji?
Kabisa.
Ni Mwinyi Zahera ambaye ni mwalimu wake muda wote alikuwa anampenda na yaani anatamani kila anapokuwepo kwenye timu basi awepo na mtu kama Ibrahim Ajibu.
Kabisa kabisa. Ndio. Yes.
Kwanza cha kwanza mwalimu yeye anaamini kwa talenti yake Ibrahim Ajibu alikopo nayo na uwezo wake anaweza akamsaidia kitu kwenye timu yake. Na ndio imepelekea leo hii tunamwona Ibrahim Ajibu amesalia katika viunga vya Coast, japokuwa mwalimu hayupo, lakini mchezaji anabaki kwa sababu mchezaji anabaki kutokana na mkataba.
Kabisa. Ndio. Performance yake ndio.
Performance yake pamoja na mkataba. Leo hii hata Ajibu angekuwa na performance mbaya, lakini mkataba bado unasema yupo Coast.
Ndio. Kabisa.
Lakini Ajibu tunaona Coast wanaenda wanamwamini, wanampa na ukapteni kabisa.
Ndio.
Ajibu anatuliza akili yake, anafanya kile ambacho yeye sasa katika akili yake anaona sasa saizi hapa ni sehemu sahihi ya kuonesha watu kwamba mimi mchezaji mkubwa.
Ndio.
Na kweli tunaona anakwenda anaisaidia Coast katika michezo kadhaa kadhaa, wanapata pointi tatu.
Kabisa. Ndio.
Tumeona juzi kati hapo wametoka kusafiri kwenda Kigoma, wanawafunga Mashujaa, wanatoka Kigoma wanakwenda Lindi wanapoteza kwa kufungwa goli moja na Namungo, lakini bado still Coast inabaki katika uimara wake ule ule.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hata leo katika mchezo wa leo utakuwa mchezo mzuri.
Utakuwa mchezo mzuri.
Mzuri ya.
Yeah. Hivi ndivyo Juma Abduli Jafari Mnyamani mwamba kabisa, ambaye ni mchezaji mwandamizi ambaye ameweza kutupitisha kwa uchache kabisa Kuhusiana na mechi hii ambayo itachezwa kati ya Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africa katika uwanja wa Azam Complex pale Chamanzi. Tukutane pale Chamanzi kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu ya wananchi ikiwa inatupa karata yake katika kuhakikisha inaweza kutetea ubingwa ambao wanaoshikilia mpaka hivi sasa, lakini pia twende tukawashuhudie wanatanga kunani ambao nao pia wanataka kwenda kujihakikishia nafasi nne za juu kwa uhakika kabisa ili waweze kwenda kimataifa katika msimu unaokuja. Lakini Juma Abduli bwana, mbali ya mechi hii ya leo, naona nikipita mitandaoni nakutana na furaha kubwa sana ya wananchi baada ya Mamelodi Sundowns kufurushwa nje ya mashindano ya kimataifa. Hii furaha inaashiria kitu gani?
Kwanza cha kwanza unajua hizi timu hizi nchi ni watu wapinzani kwenye swala la soka. Umeona japokuwa Wasauzi wao wanaona kabisa soka lao liko juu kuliko sisi wa Tanzania, lakini kwa miaka ya hivi karibuni tunaona kabisa kuna ushindani mkubwa katika hizi nchi zetu mbili. Tunaona Dar es Salaam Young Africa anacheza na Mamelodi hapa nyumbani, wanatoa sare, wanakwenda ugenini. Dar es Salaam Young Africa wanapata goli, lakini refa analikataa. Mamelodi anapata ile nafasi, wanakwenda kwenye mikwaju ya penati, Mamelodi anamtoa Dar es Salaam Young Africa. Kiukweli ukiangalia washabiki wa Yanga na wapenzi wa soka kiujumla, kila mtu aliumizwa na kile kitendo, na ndio maana imepelekea mpaka hivi unavyoona.
Aliumizwa na kile kitendo. Ndio.
Hata mimi jana kipindi na nipo kuna sehemu nipo akati na nimekaa sehemu na wasikia watu wanasema, yani natamani sana Mamelodi atolewe leo.
Ndio.
Watu wanauliza sababu gani kitu ambacho wewe kinachokufanya uweze kutamani. Walitudhulumu sisi Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo hicho mimi nadhani ndio kitu kikubwa ambacho kilichopelekea watu kuto kuwapenda tena Mamelodi Sundowns.
Okay. Yes. Nafikiri ni yale maumivu ambayo waliweza kuyapitia baada ya goli mujarabu kabisa la Stephane Aziz Ki ambayo liligonga besela na kuweza kuzama ndani, lakini refari pamoja na VAR room wakaweza kulikataa goli hilo. Basi imeweza kuibua furaha na nderemo na Esperance de Tunis kuweza kufuzu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambaye anakwenda kukutana na National Al Ahly katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tulikuwa tunakupitisha tu tuweze kukudokeza kitu hicho, kwa maana kwamba leo anacheza Mwananchi. Kwa hiyo inawezekana leo Mwananchi akaingia kwa furaha ya hali ya juu kwamba yule ambaye alikuwa ameshikilia nafasi yake akiamini kuwa alistahili yeye, sasa naye amefurushwa kwenye mashindano, sasa anaweza kwenda kuonyesha ubabe mbele ya Coastal Union. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuwa unapata update mbalimbali zinazojiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.